Ndio malengo yetu hayo tangu mwanzo, na tutazidi kuendelea insha Allah taala kuleta limoja limoja. Tunamwita kaka yetu naye aje atupe kile ambacho kiandaa pointi zake za leo za kuhusu fahamu ya wema waliotangulia katika mambo ambayo tutakayowataja leo usiku inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao.
Muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa, wala msifikie kufa isipokuwa mbele nyinyi Waislamu.
Ndugu zangu Waislamu, manhaju salafiyu qaimun ala alilmi alshar'i almabniyin ala kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam wama ajma'a alayhi salafu al-umma min as-sahabati wat-tabi'ina wa atba'ihim, walaysa mabniyan ala ara'i ar-rijal wala ala al-fikri wala ala mabadi'i al-falsafa
Pia akasema, enyi watu, muogopeni Mola wenu ambaye kakuumbeni kutokana na nafsi moja ya Adam, na akamuumba mkewe Bi Hawa kutokana naye, kisha akatawanya na akazaganya wanaume wengi na wanawake wengi. Kwa hiyo muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye mnaombana kwa jina lake wote mchana, yaani kwa jina lake, kwa ajili yake, na muogope kukata kisasi ambazo ni kamba za kuunganisha nasaba za watu, kuunganisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
walilmi al-mantiq al-yunani wala ilmi al-kalam wala ala taqlidi al-aba'i. Manhaj salafi, mfumo wa watu wema waliotutangulia, Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Tunapohitaji Uislamu, tunahitaji Uislamu wa wale waliotutangulia. Nani? Mtume wetu Muhammad. Nani? Maswahaba. Nani? Watu wema. Kwa hivyo mfumo huu ni mfumo ambao umesimama, umejengwa, umeegemea elimu ya kisheria. Maana yake unaposema kwamba mimi ni Muislamu ambaye nafata njia ya watu wema waliotangulia, maana yake umejihukumia kwamba maisha yako yote yatakuwa ni maisha yanayokwenda sambamba na elimu ya kisheria. Sio kila elimu, ni uamuzi ambao umechukua. Umejihukumia kwamba mimi maisha yangu yote yatakwenda sambamba na ufahamu wa kitabu cha Allah katika elimu ya kisheria. Namba moja hutoka ndani ya Qur'ani, ambacho ndio kitabu cha Allah. Kila nitakalolifanya nitahitaji nipate ufafanuzi ndani ya Qur'ani, nitahitaji nipate ushahidi ndani ya Qur'ani, nitahitaji nifate maelekezo ndani ya Qur'ani au sunna, au nitahitaji nipate maelekezo ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama ajma alayhi salaful umma, au nipate maelekezo na ushahidi na mfumo kwa yale ambayo waliokusanyikia eko watu wema waliotutangulia, maswahaba na waliowafuata maswahaba na waliowafuata pia. Maana yake maswahaba na matabiina na waliowafuata matabiina, kwa kuwa wangaliki katika ile karne iliyokuwa bora ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alitufahamisha tunapotaka dini tuitazame katika hizi karne tatu zilizokuwa bora, karne ya Mtume na maswahaba zake na wale matabiina tabiina. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, manhaju salafi, mfumo wa watu wema uliotangulia, watu wema waliotangulia. Unaposema kwamba mimi nafuata mfumo wa watu wema, ni mfumo ambao Haujengwi, hauegemei kunako rai za watu. Hautoishi katika Uislamu kwa kufata rai za watu, kwa kuwa watu wamehitaji kitu fulani, wanakaa chini wanafikiria, wanakaa chini wanabuni, wanakaa chini wanaunda, kisha wanaleta. Hapana, manhaju salafi haiendi kwa rai za watu. Manhaju salafi haiendi kwa fikra za watu. Jameni, mnaona dini yetu itaendelea aje? Jameni, tukae chini tufikirie maendeleo ya dini. Wewe utafikiria maendeleo ya dini? Wewe utafikiria maendeleo yako, sio maendeleo ya dini. Dini imeshakamilika. Sawa ndugu zangu Waislamu, wewe utafanya maendeleo ya dini, wewe unafanya maendeleo yako, sio maendeleo ya dini. Maendeleo ya dini ni wewe kurudi ndani ya Qur'ani na Sunna. Maendeleo ya dini ni wewe kutekeleza maelekezo ulioelekezwa ndani ya Qur'ani na Sunna, ndio maendeleo ya dini. Kwa hivyo wewe unapotaka dini iendelee, wewe fuata Qur'ani na nini na Sunna, kuna kwa ufahamu mzuri wa maswahaba, ndio maendeleo ya dini. Lakini maendeleo yako tazama huko mbele. Na ndio maana tukaambiwa kwamba tunapohitaji dini yetu iendelee, turudi nyuma ndani ya Qur'ani na Sunna. Waliotangulia waliishi aje? Na sisi tuishi hivyo. Dini yetu itachipuka na itaonekana na watu wataiona. Lakini tukisema kwamba tunataka tukae tuangalie mbele, dini inapotea. Wala dini, manhaju salafi haiendi kunako falsafa za watu, wala haiendi kunako mambo ambayo watu wametunga wakabuni wakaleta, hii haiendi. Kwa hivyo manhaju salafi nadhani kwamba sote tumekwisha ielewa na tumekwisha ifahamu. Sio mambo ya kuiga, ni mambo ya kunukuu na kufuata. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sote tunafahamu kwamba Uislamu sahihi lazima ufate maelekezo ya Qur'ani na Sunna kunako ufahamu uliotangulia. Katika siku ya leo nimetaka nitoe mfano mmoja katika mifano ambayo mara nyingi tunapenda kuitoa, japokuwa ni mizito, lakini tuoneshane sehemu ambayo tumekwisha zama. Tumeonesha mfano wa ndoa inayofaa Kiislamu, watu wanavyostahili kuchumbia, watu wanavyostahili kumpokea anayechumbia, wazazi wanavyostahili kuwa na gisi ndoa ya Kiislamu inaweza ikawa. Sasa hivi ni kila mtu aamue, na haya msiyaoni kesho yanafanyika upande wangu ukasema shekhe si yale yanafanyika, kwa sababu yatafanyika na yatafanyika. Tatizo sio kufanya, tatizo sio kusema, tatizo ni kutekeleza. Sasa leo nataka tujifunze kitu hiki kimoja, tajhizul mayit, kumwandaa mauti wa Kiislamu, kumwandaa mauti wa Kiislamu. Kuna mambo mawili Waislamu tumekwisha potea, ndoa na kuzika. Waislamu wallahi, tukitazama leo tunavyoandaa mauti zetu, tunavyozika mauti zetu, ni mtihani juu ya mtihani. Kuna hatari unaweza ukaangalia, huyu ni Muislamu hawa ni Waislamu, lakini wataonekana kuwa ni Waislamu kwa sababu wana athari za Uislamu, wana makofea, wana makanzu, wanatoleana salamu, lakini ukiangalia mfumo anavyoandaliwa mauti mbali mbali kabisa na Uislamu. Sababu ya nini? Sababu ya kuiga. Sababu ya nini? Sababu ya kuwatazama watu. Sababu ya nini? Ya watu kuleta fikra zao. Tumekwisha ingiza fikra ndani ya dini mpaka tunashindwa milango ya kutokea. Ndugu yangu Muislamu, kumwandaa mauti, mauti hawezi akapatikana kama hakufa. Ili maiti patikane, kwanza papatikane kitu kinaitwa kufa. Kufa kukipatikana, tutaandaa yule ambaye aliyekufa, na kufa ni lazima.
Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa. Maana yake ni kwamba sote tuliokuwa hapa, tutake tusitaki, tutakufa. Kwa karibu tutakufa, kwa mbali tutakufa, tutake tutakufa, tusitaki tutakufa. Na haya tunayoyasema yako wazi, na hii sehemu ambayo tunakaa palikaa wengine. Simba ya msikiti hii si mnaifahamu iko wapi? Simba ya huyu msikiti si mnaifahamu? Aliyokuwa na akalia kikiti si mnafahamu?
Wenye kuzikadhibisha aya zetu na wakazifanyia kiburi, hawataki kuzifata, na ndio wengi hasa wakati tunao roho zao hazitofunguliwa, na wakazifanyia kiburi, hawataki kuzifata, na ndio wengi hasa wakati tunao roho zao hazitofunguliwa milango ya mbingu hadi ngamia apite katika tundu la shindano. Allahu Akbar.
Unavyoikalia kiti ndivyo utatoka, na mwingine ataikalia na mwingine atakwenda. Fasi yoyote uliokuwepo patakuwa mwingine. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kila mmoja akae anajua kwamba kufa kupo, kwa karibu atakufa, kwa mbali atakufa, atake atakufa, asitake atakufa. Kufa ni fardun, utake usitake. Baada ya kufa kinachofuata ni ibada. Sisi Waislamu kuzika kwetu ni ibada. Ili jambo tulitambue. Na kila ibada ina utaratibu wake. Unaposikia kwamba ndugu yako kafa, basi jua kwamba umepata ibada, na ibada hiyo utailipiwa sawa utakavyoipokea na utakavyoitumia. Hapa kuna mambo mengi. Kuna maandalizi ya kumuandaa mwenye kufa, kuna kumzika, kuna baada ya kumzika. Maana yake hapa nimeandaa nukta 4 ambayo leo nitazungumzia nukta moja, Allah kitujalia baadaye tutazigusa zingine nukta. Tutakwenda taratibu taratibu. Tunataka tuishi kimanhaji. Ndugu zangu Islam, sunna sio kazi kawaida. Na haya tunayoyasema ni rahisi kuyasema, sio rahisi. Unaweza ukayafanya kwenu, uwe na subra, uwe na roho ya kuyasawasawa. Kuna nafasi unaweza ukayafanya ukaondolewa na gongo. Mimi niliahidiwa kwa mjukuu wangu, mtoto wa ndugu yangu, mtoto wa baba yangu, niliahidiwa akifyotoka tena tunampiga. Lakini huyu anasema ana nguvu ya kunipiga. Kwanza tukipigana ngumi hawezi akanipiga. Lakini anaamua, anasema kwa sababu ya nini? Sunna ni ngumu, tena hasa kwa yule ambaye hajaipokea. Wengine watasema unaleta dini mpya, wengine watasema maneno aina mbalimbali. Sasa kwa hiyo inabidi uwe na roho ngumu. Si umesikia Sheikh hapa ametuambia, ukiona nguvu zako ni ndogo ndogo, kwa hivyo unavumilia. Sasa ndugu yangu Muislamu, leo tunazungumzia tajhizul mayit, kumwandaa mauti wa Kiislamu. Ameshakufa. Katika kumwandaa kuna mambo mawili. Kuna kumwandaa na wenye kumwandaa. Sasa sawa na sunna, tunapotaka kufanya jambo lolote lazima turudi kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ambaye kateremshiwa Qur'ani. Mtume alifisha mke, Mtume alifisha watoto, Mtume alifisha marafiki, Mtume alifisha maswahaba. Sasa jamani, tunapotaka dini siturudie hapa kwa Bwana Mtume. Waislamu, tunapotaka dini iliyokuwa nzuri situmwangalie Mtume. Mtume alimfisha mke wake Bi Khadija, maandalizi yalikuwaje? Mtume alimfisha mke wake Bi Khadija, aliwafisha watoto. Mtume alikuwa na watoto 7. Alikufa na acha mtoto huyu mmoja, bimaana watoto 6 wote walikufa, Mtume yuko hai.
Sasa tunayoyafanya leo inabidi kwamba tuyatafute ushahidi kwa Bwana Mtume. Leo unajikuta kwamba mtu anakufa, watu wanakaa, wanaleta viti, wanaleta vitu aina mbalimbali. Sasa tujiulize Uislamu, tangu tuikaliage hapa tulishawahi kupata ingalau hadithi moja inasema wakati Mtume alikuwa yuko kilioni, Abubakari akaja na Umar akaja na Uthmani akaja, wakakaa sehemu moja, wakawa wanapiga historia, wakakaa sehemu moja, wakawa wananungunika. Tushapata fundisho hilo? Sasa kama hakuna fundisho hilo, si yanatoka wapi Waislamu? Ikiwa kweli kufisha ni ibada, sasa hii ibada ni ibada ambayo haina maelekezo? Jibu linasema hapana. Sasa Waislamu, mambo ya kuiga, mambo ya rai, mambo ya kubunibuni tuyatoe katika Uislamu tunapotaka tuwe na Uislamu uliokuwa mzuri. Hebu tunamuuliza Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema yatba'ul mayyit thalatha, mmoja wenu anapokufa vitu vitatu ndivyo humshindikiza. Vitu vitatu ndio vinamshindikiza baada ya mtu kufa. Kwa hivyo vitu vitatu ndio vinakuwa karibu na mauti. Cha kwanza, maluhu, mali zake, mali zake. Wa ahluhu, na ndugu zake. Wa amaluhu, na matendo yake. Mambo matatu. Wanavyuoni wote, ittafaka ulama, wanavyuoni wote wamekubaliana kwa pindi mwanadamu anapokufa, jambo la kwanza ambalo litazunguka muda wote mpaka kufika kuzikwa ni mali yake. Sawa na hadithi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mtu kufa, kitu cha kwanza ni mali yake. Sanda, mali yake. Kaburi kama itanunuliwa ni mali yake. Gari ya kumzika, ya kumpeleka ni mali yake. Harakati zote zenye kuambatana na yeye, harakati zote zenye kuambatana na yeye, hata kama ikibidi maji ya kumuosha hakuna, yananunuliwa, yanunuliwe ndani ya pesa yake. Namba moja hiyo. Tumeelewana Waislamu? Yani tunakwenda katika manhaju salafi, mfumo wa watu wema waliotangulia na utaratibu wa Kiislamu. Jambo lolote lenye kumuhusu mauti kwanza lifanyiwe na mali yake. Sasa inawezekana kwamba mali amekufa hana mali, hamna ndani, viangaliwe vitu. Ana simu, leo kuna simu za 600,000, leo kuna ma TV, kuna vitu aina mbalimbali vyenye viko pale. Maana yake huyu mtu ni tajiri. Mtu anaweza akawa ni tajiri wa pesa cash, mtu anaweza akawa ni tajiri wa vitu. Sasa pesa cash hana, viwekwe poni vitu vyake, ichukuliwe pesa azikwe ndani ya pesa yake. Mtu ambaye ana uwezo hazikwi nje ya uwezo wake. Tumeelewana hapo sana? Aya, tumetoka hapo, tunaangalia namna ya kumzika. Je, katika mali hakuna vitu hakuacha? Dini natuambia ikiwa kwamba ndani ya mali yake hakuna wanayeshughulikia masuala ya kumwandaa kumzika na huduma ni watu watano. Watu watano ndio wanaandaa. Wa kwanza baba. Kawaida hawa watu wanakuwaga sita: baba, mama, mke na mume, mtoto mwanaume na mtoto mwanamke, wanakuwa sita. Hawa watu sita wataandaa kwa kupatikana umoja kutoweka. Sasa akitoweka baba, mfano Atoke kababu, panabaki watu wangapi? Watano. Mke wake mmoja huyo, mtoto wake mwanaume, mtoto wake mwanamke, na nani pia, na baba yake na mama yake, watu watano. Amekufa mume, ana baba yake, ana mama yake, ana mke wake, ana mtoto mwanaume, ana mtoto mwanamke. Ikiwa kwamba katika rasilimali hana pesa wala hana chochote, hawa watu watano ndo wanakaa shura, wanashughulikia masuala ya huduma. Namba moja baba. Namba moja baba. Namba mbili mtoto mwanaume. Namba mbili mtoto nani? Mwanaume. Tumeelewana ndugu zangu? Mnanielewa vizuri hapa? Mfano mume amekufa, lakini ana baba yake, ana mama yake, ana mtoto mwanaume, ana mtoto mwanamke, ana mke wake. Hana lolote. Haya mambo yanafanya namba moja baba yake ndio masulia namba moja. Mtoto wake mwanaume namba mbili. Mtoto wake mwanamke namba tatu. Mama yake namba nne. Namba tano mke wake. Mke anakuja nyuma kama mme hana kitu katika masuala ya huduma. Moja baba, lakini leo baba hayupo. Mtoto mwanaume leo hayupo. Hawa watu watano hawa kama hawapo panakujaga namba mbili. Lakini eleweni vizuri hapa, mwanaume anapokufa, baba yake na mtoto wake mwanaume pamoja na mtoto wake wa kike na mama yake ndio wanakuwa mbele ya mke wake. Lakini kama mwanamke ndio amekufa, namba moja ni nani? Mume wake. Tumeelewa vizuri? Namba moja nani? Mume. Kwa sababu mali ya mwanaume ni ya mwanamke, mali ya mwanamke sio ya mwanaume. Mali ya mwanamke ni ya mwanamke, mali ya mwanamke sio ya mwanaume. Mke wako akiwa tajiri ni tajiri yeye, sio wewe. Lakini wewe ukiwa tajiri, basi na mke wako anakuwa nani? Tajiri. Mke wako akiwa tajiri anaweza akakupa zakatul mal, lakini wewe ukiwa tajiri hauwezi ukampa mke wako nini? Zakatul mal, kwa sababu na yeye ni mshirika katika ile mali yako. Lakini wewe sio mshirika katika nini? Katika ile mali yake. Maana yake wewe na mkeo mko mbalimbali, na ndio maana ukifa kwanza wanayeshughulika ni wale waliokuwa karibu na wewe. Maana yake mke wako yuko mbali kidogo na wewe, lakini yeye akifa yuko karibu na wewe. Maana kwamba yeye akifa baba yake yeye anakaa nasubiria, kwa kuwa we mume wake huko. Tumeelewana ndugu zangu? Mume uko, baba yake yeye hana kazi, kaka yake yeye hana kazi, watabaki wanakaa wanakusubiria. Utaona penye leo dini yetu imefia. Leo unajikuta mke wako wewe anakufa, familia ya mwanamke wanakunyang'anya madaraka yote. Wasiwi sasa wana kauli, wasiwi wana nini? Yaani wewe ndio unakuwa pembeni na sanda ya mke wako hautajua imetoka wapi, na gari ya kumzika hautajua nani ameita, na muda wa kuzika. Kuna hatari wewe unaweza ukaambiwa tu muda wa kuzika umefika. Sasa aliyepanga nani? Aliyepanga nani?
Wakati mke wangu mimi? Aliyepanga nani wakati mimi na baba yangu? Tumeelewana ndugu zangu? Hawa watano wanapokosekana, hawa watano wanapokosekana, maana yake hawa watano ndio wenye mamlaka ya kusimamia huduma zote ambazo zinazoambatana na nini? Na maiti. Na hawa watano ndio wako na uwezo wa kuingia ile sehemu ambayo mauti yamelala. Hakuna mtu yoyote ambaye ana ruhusa la kuingia pale isipokuwa aombe idhni kwa hawa watu wangapi? Watano. Hapa kilala mke wako amekufa, hakuna mtu anaruhusu kuingia, hata mdogo wake atakuomba ruhusa wewe mwenye mke, isipokuwa mtu ambaye anayeruhusiwa kuingia hapa ni mwanadini, tena mwanadini ambayo wewe unayemwamini, aliyokuwa karibu na wewe. Sio kila mwanadini. Tumeelewana shekhe? Sio kila shekhe. Leo kuna watu wamefanya kwamba wao ndio wa maarufu kwenye vilio vyote. Kila kilio ni yeye, Ruvumera yeye, huku yeye, huku yeye. Kwani kilio hakina mwenye nacho? Mtu anakufa, haujakaa unamwona mtu anasimama juu ya jeneza la mtu. Mtu anasimama juu ya mtu, chumbani uliingia aje? Nani amekupa idhini ya kuingia huku chumbani? Nani amekupa ruhusa? Umemuomba ruhusa nani? Huu sio utaratibu wa Uislamu. Uislamu na utaratibu, ndugu yangu Muislamu. Hata Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika siku zake za mwisho alitoa maelekezo, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, kama utakufa, man yughasiluka ya Rasulallah, nani atakayesimamia uoshaji wa kukuosha? Akasema Ali ibn Abi Talib. Ali alikuwa nani? Ali alikuwa nani? Mmoja alikuwa mdogo wake, pili alikuwa mkwewe. Chochote chenye kitatokea atakimeza ni cha mkubwa wake. Chochote cha kitatokea atakimeza ni cha baba yake mkwe. Leo kama unaona mlango huyu umefunguliwa, umekuwa wazi, ndio maana uongo umekuwa mwingi, utesi umekuwa mwingi, watu wanateta mpaka maiti, watu wanatoa aibu mpaka za mtu. Leo unajikuta kwamba mtu anakufa, hamjajipanga vizuri, watu 10 wamekwisha ingia chumbani. Subhanallah. Ndugu zangu, tunahitaji kurudi kunako nini? Kunako sunna. Tunahitaji kurudi katika Uislamu, la sivyo tumepotea. Na haya mafundisho tunayasema Waislamu ni mazito kwa wale ambao hawajaandaa moyo wao kupokea. Tuandae na tukubali, na ukubali yatakayotokea kesho. Kwa baba yako yakitokea, simama chanaume. Sio kila mtu anakwenda juu ya baba yako, sio kila mtu anakwenda kumwangalia. Unamwangalia kitu gani? Amekatika pua, aya kufa kwake, jicho limoja limekatika, si yeye ule ule tu. Naam. Kwa hivyo wale watu ndio wanasimamia. Mtume akaulizwa tena, akazungumza watu wawili wa ndani kwake, na mauti anasimamiwa na watu wake wa ndani, watu wake wa ndani. Sunna iko kunako mambo matatu. Sunna ni kitendo alichokifanya Mtume. Sunna ni maneno aliyoyasema Mtume. Sunna ni kilichotendeka kwa Bwana Mtume akakitazama, hakukikemea. Tabia ya Bwana Mtume, hakuona kibaya akakaa kimya, aliona kibaya akakikemea. Rasulullah amekaa na mke wake Aisha, wanazungumza, wanatania. Mtume anamwambia, wewe Aisha, ukitangulia kufa mimi nakuosha. Mtume hakuwa na utani wa uongo. Mtume hakuwa na utani kama huyu wa kwetu, alikuwa na utani wa ukweli. Ndugu yangu Muislam, kijana wa Kiislam, baba yako anakufa, muoshe baba yako. Mke wako anakufa, muoshe mke wako. Mtoto wako anakufa, muoshe mtoto wako. Zingireni ile nyumba, pasiwe atakayoingia kwa maslahi ya baadaye na yatakayekuja. Huu ndio Uislamu. Ndugu yangu, Hawa wakikosekana, uwezo wao ukiwa mdogo, kiongozi wa familia anaangalia familia namba mbili. Familia namba mbili ni nani? Mkubwa wako, mdogo wako. Sawa na sheria ni hivi, katika mirathi kuna watu watano ambaye wasioziuliwa. Hawa watu watano wakiwepo, kuna watu fulani wanakwenda pembeni. Hawa wanayekwenda pembeni wanaingia wakati wa watu watano, kuna milango imekwenda inafunguka. Mfano, wewe ukifa, uko na mtoto mwanaume, uko na mtoto mwanamke, uko na baba yako, uko na mama yako. Kwa hivyo mdogo wako, mkubwa wako, dada yako hawana tena nafasi hapa namba moja, wanakuwa wako namba mbili, wanasogea pembeni. Namba moja ni hawa. Tumeelewana Waislamu? Namba moja ni wanani? Ni hawa, ndio namba moja. Ikiwa baba atakuwa hayupo, mlango utafunguka. Ikiwa utakuwa hauna mtoto mwanaume, mlango utafunguka. Mkubwa wako mwanaume ataingia, mdogo wako mwanaume ataingia. Lakini kipindi hawa wapo, milango imefungwa, bimaana wanakaa na wao wanasubiria kile kitakachowashinda. Baba atamwita mtoto wake mkubwa, atamwita mtoto wake mwanaume, ambao ndio wadogo zako wewe, watoto wangu njooni kumstiri nani? Ndugu yenu. Na moja kwa moja wanafika wanafanya nini? Wanakuja wakati baba yao ndio anawakokota. E bwana, pamekosekana kadhaa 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 kwa mdogo wenu, mnasemaje? Hawa wanakuja kwa baba kupitia heshima ya nani? Ya baba yao, wanatoa kwa baba yao, kwa sababu kipindi baba yuko, wewe huna mamlaka ya aina yoyote. Mara nyingi sana huwa tunapenda kuzungumza. Leo ukimuuliza kijana, baba na mama, mama, baba na mama, mama, baba na mama, mama. Kuna ile hadithi mara nyingi nazungumza, sahaba alikuja akasema, Rasulullah, nitakapokuwa na cha kwangu, namba moja nimpe nani? Alisemaje? Namba moja nani? Mbili nani? Tatu nani? Nne. Sawa. Kati ya baba na mama mkubwa ni nani? Mama ndiye amechukua mama. Hadithi hii, lakini kuna hadithi nyingine. Yule sahaba aliyekuja amegombana ye na nani? Na mwanae. Mtume akamwangalia, we vipi wewe? Anta wa maluka liman? Liabika. Anta wa maluka liabika, wewe na mali yako, wewe mwenyewe na mali yako uliyokuwa nayo, vyote ni milki ya nani? Ya baba. Wakati uko na baba hai, humiliki kitu hata kimoja. Fundisho hili na hili tuliweke hapa sawa. Nani mwenye vingi? Baba. Baba. Leo unamkuta mtoto leo anasahau. Wewe baba yako uchukue ukoo wake, wewe uchukue taifa yake, uchukue jina lake, uchukue nini, uchukue kila kitu, alafu kesho mama yako akawe juu ya baba. Wewe mtoto kabisa una baba na mama, eti unakwenda uko Ulaya, pesa unatuma mikononi mwa mama yako. Una akili timamu we? Baba yako anaenda kwenye mgongo wa mama yako, una akili timamu we? Unatuma pesa unapeleka kwao na mama yako, wakati familia ya baba yako ipo, una akili timamu we? Unaweza ukamdhalilisha baba yako mpaka dakika ya mwisho. Mali yako yote haijasalimika wala haujamiliki chochote mpaka ukamate vyako vyote vipeleke mikononi mwa nani? Mwa baba yako. Baba yako atachukua, baada ya chukua kile kitakachobakia sasa ndiyo milki yako, ndiyo sasa kampe mama yako, kampe mama yako, kampe mama yako. Lakini baba ameshachukua fungo, kisha baadaye fungo la nne mrudishie tena. Alafu utaona sasa mama yako wewe, mama, kile chenye baba yako alichukua kwa mama yako, yeye ni mke wake, atampa mke wake na wewe pia utampa. Kwa sababu ya nini? Huyu mama yako sio ndugu yako, ni mtu baki. Tumlee kwa amani.
Sahihi kweli. Maana hiyo tulikuwa tuisikie hii hadithi ya baba. Ndio maana mara kwanza naisikia hii.
Nashukuru sana.
Na ndio maana tena manhaju salafi ndio mara ya kwanza na unasikia. Sasa hapa katikati tunataka tufufue dini sahihi. Ule mfumo tuliouona leo, mafunzo ya dini yamepotea. Sasa kupotea kwa haya mafunzo kwa sababu sunna imepotea. Leo dini kuna mambo mengi tunakwenda tunayaona mengi, wenye haki wananyimwa haki zao. Wenye haki wananyimwa haki. Leo unamkuta baba amekuwa mtumwa wa mwanamke. Leo baba hana kauli ya kusema na mtoto iko Ulaya. Kisa hapa twende mafunzo yote tuyaelewe. Anta wa maluka liabika, wewe na mali yako ni vya baba yako. Lazima baba na mamlaka yote baba, na kipindi baba yupo, hata mtoto wako akifa kipindi baba yuko, basi wewe elewa kwamba wewe ni china la nani? La baba yako. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hivyo mauti anazikwa kwenye pesa yake, mauti sanda pesa yake, kaburi pesa yake, tatu na gari ya kumzika pesa yake. Kama atakuwa hana, wale watu watano ambao ndio warithi, ndio wanasimamia tajihizu yake ya kumwandaa, na ndio wanakuwa karibu na nini, na ile maiti. Kama patatokea rafiki, haruhusiwi kuingia pale mpaka aombe idhini kwa watu hawa watano, ndio wanakuwa karibu na yeye, ndio wanamwandaa mambo yote ambayo yatakayofanya nini, yanayofanyika. Kisha baada ya hapo, yanapokosekana hawa watu watano wanapokuwa hawana, panaingia sasa namba 2, baba mdogo, baba mkubwa, kaka na dada na wengine. Hawa sasa ndio wanakuja kusaidia hawa watu wangapi? Watano. Tumeelewana ndugu zangu eh? Kisha baada ya hapo hawa na wao pia wakikosekana, ndio panakuja sasa Waislamu wengine. Mwenyezi Mungu akipenda insha Allah tunasimamia hapa. Kwa kuwa ni darsa, inabidi kwamba hivi na tuvumiliane, tuvumiliane ndugu zangu. Kuna mengi tutakayozungumza yatakuwa ni mazito kwa watu. Hatumpigi vita mtu, tunataka tu tuelekezane ili tufikie kunako malengo yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo tumezungumzia mali na tukazungumzia watu wa karibu wanayesimamia, alafu baadaye tutazungumzia watu watatu na wake, manake tunakwenda ni nukta moja moja taratibu ili tuweze kufikia kunako malengo masafi na milango mingi sana imekwisha funguliwa ya mambo mengi sababu ya kupoteza nidhamu na sunna. Unajikuta mtu anakamata asiyokuwa ya kwake, anaingia nini mpaka jeneza, unajikuta wewe mwenye mamlaka unajikuta kwamba jeneza lishatoka nje, haujui mwenye amelitoa nje, unakuta maiti imeshafika kule, wewe ungalika unajitawaza, yani unajikuta kwamba ni vurugu vurugu. Sababu ya nini? Sababu ya kuacha milango wazi na kuacha maelekezo ya nani? Ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atatosheke na kiasi hiki inshallah, mengine utaendelea baadaye. Naam, hata nimrudishie Amir inshallah, utakapouliza tajibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, tunazidi kufaidika kufuata fahamu ya wema waliotangulia, na elimu ni kama vile alivyojibu Imam Ahmad rahimahullah alipoulizwa. Kuna jamaa alimuona imamu anatembea na kalamu za zamani zile na wino wa kuandikia, ameshakuwa mzee, akaambia ya Imam, ila mata, mpaka lini utaendelea kutafuta elimu? Mwisho kwa mtu mzima sana. Akaambia elimu minal mahdi ila lahdi, ilmu ni tangu unazaliwa na mpaka unawekwa kaburini. Kwa hiyo elimu ni pana na hakuna atakayekusanya yote amalize, hakuna atakayekusanya yote amalize. Masalafu saleh walizungumzia hayo, lakini tushawaambia ndugu zetu kama tutakuwa hatupitii saa 2, inabidi watu kwenda mbali wajiandae waende mbali, na siku usafiri ni mzito. Kwa hiyo zinabaki dakika 4 na tulidhani patakuwa muda wa masuala mawili matatu. Naona
Wa kwanza ule na huyu
mimi sijasema kama watauliza masuala, nimesema nilizani patakuwa muda wa masuala mawili matatu. Nilizani patakuwa muda sababu hatutaki kuanzisha saa 2, watu wanakwenda mbali wanachoka. Kuna kwenda Maramvya, kina Maliki anakwenda Maramvya, yuko hapa usimuone anacheka anza kuwa bwana mbona anakawia, lakini awe tena unaweza sema kwenda Maramvya.
La, sasa wewe ni mtihani. Tuanze na wewe.
Swala ambalo nataka kuuliza litakuwa linaelekea kwenye kuzika na lingine litakuwa nje ya kuzika, lakini mada ni hiyo hiyo. Nilikuwa nataka kuuliza kuhusiana na kuzika. Nadhani mnaona hapa taratibu za hapa kwetu tukiwa tunazika, mara nyingi kama mwanamke akizikwa, mwanamke akiwa anazikwa, tunakuwa tunafunika shuka hapa juu, alafu baadaye linafunikwa. Sasa nilikuwa nataka kujua huko kwa maswahaba na wao walikuwa wakizika, walikuwa wanafunika shuka au walikuwa wanazika vipi? Hilo ni swali la kwanza. Alafu swali langu la pili nitalielekeza direct kwa Sheikh Zuberi atusaidie hii masala yenyewe ameizungumza hapa, atupe dalili juu, kwa sababu tukiizungumza kama gisa alivyoizungumza yeye, pana kipindi tunaulizwa, ewe hivi mko mnatuambia mwe mnavitoa wapi? Sisi tulikuwa tunaomba tusaidie tu na zile dalili za sisi zilizokuwa tunajishikiza yeko kama ngao yetu, hata tukiulizwa bana tupe dalili mmeitoa wapi, tutoe dalili kutokana na yenye Sheikh atakuwa amezungumza, atakuwa ametusaidia inshallah.
Kupiza.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ba'd. Kwanza tunamsifu Mwenyezi Mungu mwezi wa kila kitu na tumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu ambao watakaojaliwa kumfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Ndugu yangu ameuliza swala lizuri insha Allah. Na dalili ya kwanza tumeitoa na dalili ya pili tukaitoa. Dalili ya kwanza, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema yatba'ul mayyit thalatha, mauti anapokufa hushindikizwa na mambo haya matatu. Maiti anapokufa katika ule muda, maana yake tunaposema kwamba kumshindikiza ni ule muda wa kuwa pamoja naye na maandalizi na kila kitu, panakuwa pako vitu hivi vitatu. Jambo la kwanza ni mali yake, na tumezungumza mzunguko wa mali, mali zinatumika wapi na zinatumika wapi na zinatumika wapi katika njia ya kwanza. Namba mbili, ahalu. Ahalu ni wale ndugu zake, watu wake wa karibu, baadaye na yale matawi yao. Kwa hivyo katika hapa moja tumeshapata ushahidi wa kwamba mali ya mwanadamu, mali ndio namba moja ambayo mtu huunda katika mali yake humshindikiza, kumwandalia. Kushindikiza ni yale mambo yote, na ahalu ni wale watu wake ambao wanashikamana naye. Katika fundisho tena la pili la kuonesha kwamba watu wa karibu ndio ambao namba moja wanasimama ni pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku zake za mwisho, katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud au Ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alipokwenda kumtembelea Mtume katika zile zile siku za mwisho, Mtume katika hali mbaya ambayo haieleweki, ikaonekana sasa hapa itakuwaje? Nani ambaye atakayesimamia huduma za kumwandaa Mtume? Kwa sababu hapa wanayempenda Mtume ni wengi sana, ana wakwe, ana wanani, ana wanani, nani atakayesimamia? Jambo la kwanza, Abdullah ibn Mas'ud akataka atatue ili tatizo kama gisi na wewe unataka kulitatua ili tatizo. Akasema, ya Rasulullah, siku zako za kufa zimeenea na tunaona kwamba muda wa kwenda kwa Mwenyezi Mungu, lakini naomba tusije tukagongane, kila mtu afahamu nafasi yake katika maandalizi ya wewe. Sasa ya Rasulullah, itakapofikia sasa ndio umekufa, man yughasiluk, nani atakayekuosha na nani atakayesimamia huduma zako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nitakapokufa, jambo la kwanza nitakapokufa, niacheni pale penye mimi nitakuwa nimefia. Atakayeniosha mimi awe ni Ali ibn Abi Talib, ndiye atakayeniosha. Amwagiwe maji na Iyad. Tayari moja kwa moja wanavyoona wakafika wanachukua Ali ibn Abi Talib, nani? Mdogo wake.
Nani? Mkwe wake. Kwa hivyo katika sheria, wakati mtu anakufa, wale watu wa karibu namba moja ndio wanakuwa karibu na yeye. Gisi ukaribu na kwenda unakuwa ndio gisi mtu unakwenda unafanya nini? Unakwenda unakuwa karibu. Na insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda baadaye, maana hili ni darasa refu ambalo inabidi kwamba kila mtu anapokwenda kilioni ajue kwamba ni ibada, na kila ibada na kila umoja ajue nafasi yangu mimi ni hapa penye mimi nastahili kuweza kufikia. Mimi nakwenda kilioni kama nani, na ninafikia hapa kama nani, na ninahitaji kufanya kitu gani. Kuna mtu wa moja kwa moja anafanya, na kuna mtu hafanyi kitu kilioni mpaka afanye nini? Aombwe msaada. Akiombwa msaada ndiye anasaidia. Tumeelewana? Naam. Alafu ili swala la pili la kusikana, kwa sababu kule mimi nilikuwa sijafika. Kawaida mimi napozungumza darasa naendaga nukta moja moja. Naendaga na nukta moja moja. Kama Amira atanikubalia na hilo la kufunika insha Allah, lakini hilo liko nje ya darasa yangu na kanuni yangu mimi na huwa najibu lile darasa ambalo nimefikia yeko insha Allah, lakini ruhusu nitalijibu. Ili ni kumemuuliza yeye.
Haisa mazungumzo ya kuzika. Inabidi ajibu.
Naam, Sheikh ameniruhusu kuzika. Kwanza asli ya mwanamke, mwanamke ni kiumbe ambaye aliyehifadhiwa na Mwenyezi Mungu tangu kuzaliwa mpaka kufa kwake. Na heshima ya mwanamke, mwanamke anazikwa na heshima mpaka kufikia mwisho, tofauti na mwanaume. Hata maisha yote ya mwanamke, mwanamke yote maisha yake ni heshima, ni kuhifadhiwa. Anahifadhiwa ngali anazaliwa, anahifadhiwa katika maisha yake, anahifadhiwa mpaka amepewa maisha yake yote ni maisha ya kuhifadhiwa mwanamke. Na ndio maana katika kuzika tunaendelea kumhifadhi kama jinsi alivyohifadhiwa na Allah ambaye hastahili kuonewa na mtu wa aina yoyote. Na ndio maana hata tena katika kuzika, sasa tutakapofika masuala ya kwenda kuzika kule ndani, utaangalia tofauti ya kumzika mwanamke na tofauti ya kumzika mwanaume. Hata katika upande wa kuosha kuna tofauti ya mwanamke anavyooshwa na mwanaume anavyooshwa. Na katika mavazi hata ya sanda utaona tu kwamba mwanamke ni kiumbe aliyopewa heshima mwanzo wa kupatikana kwake na kuishi kwake, na akafadhilishwa na akapewa mamlaka mengi sana. Ndiyo maana mwanamke hakupewa mamlaka kwenda kuemea, hakupata mamlaka ya kwenda nje, ya kwenda kutafuta, ya kuvaa, ya nini. Vyote mwanamke ni mtu wa ndani, ni mtu wa kuhifadhiwa mpaka kufa kwake na mpaka kutoka kwake duniani, anatoka hali ya kuwa anahifadhiwa. Kwa hivyo hifadhi ya mwanamke inaendelea mpaka kufa kwake hapa katikati. Na pia mwanamke ni kiumbe ambaye ana mengi sana ya aibu tofauti na nani? Na mwanaume. Kwa hivyo katika hifadhi inaingia katika hikma na mengi mambo kama vile hayo insha Allah. Tukifikia kule tutaona. Leo mara nyingi matatizo mwanamke tumemweka kiholela barabarani na nini mpaka yani kuna vitu kwa sababu tumepoteza sunna. Ndio maana hata wake zetu unaona kwamba wanakwenda barabarani, wabinti zetu wanakwenda barabarani. Ile hifadhi ya stara waliopewa na Mwenyezi Mungu yote imepotea, ile heshima waliopewa imepotea. Lakini insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, sote tukubaliane insha Allah, tutaanza taratibu mpaka tutafikia hapo insha Allah. Tuwahifadhi wake zetu mpaka.